Aliyekuwa mtangazaji wa televisheni Jackie Maribe na mpenzi wake wa zamani Joshua Irungu almaarufu Jowie watajua hatima yao tarehe 15 mwezi Disemba mwaka huu baada ya mahakama kuu kuahirisha hukumu dhidi yao kuhusiana na mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani.
Jaji Grace Nzioka alitarajiwa kutoa hukumu hiyo leo lakini akaahirisha kutokana na tatizo la kiafya.
Jackie Maribe na Joshua Irungu almaarufu Jowie wamekana kumuua Monica Kimani katika nyumba yake eneo la Kilimani jijini Nairobi mnamo Septemba mwaka 2018. Jowie ni mshtakiwa wa kwanza katika kesi hiyo pamoja na Jackie Maribe. Upande wa mashtaka uliwaita mashahidi 35 waliotoa ushahidi dhidi ya Jowie na Maribe. Ingawa wawili hao walikana kumjua marehemu au kuhusika katika kifo chake, naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Gikui Gichuki alisema ushahidi waliowasilisha mahakamani unatosha kutoa hukumu. Jaji Grace Nzioka alipaswa kutoa uamuzi huo leo baada ya kukamilika kwa kesi hiyo mwezi Julai, wakati upande wa utetezi ulipowasilisha mawasilisho yao ya mwisho. Mawakili wa washtakiwa hata hivyo waliiomba mahakama iwaondolee mashtaka wakisema upande wa mashtaka ulikosa kuthibitisha bayana kuwa walihusika katika mauaji ya Monica nyumbani kwake huko Lamuria Gardens. Wakili wa Maribe Katwa Kigen alimwambia jaji huyo kwamba upande wa mashtaka haukutoa ushahidi unaohusisha mteja wake na kifo cha marehemu ambao ungehusisha data za simu na ripoti za uchunguzi wa msimbojeni miongoni mwa nyingine. Jaji Grace Nzioka aliahirisha uamuzi huo hadi tarehe 15 mwezi Disemba mwaka huu, wakati Jowie na Maribe watajua hatima yao.
And let me also take this time to indicate that when we deliver this matter, it will be in an open court. And judgment will be delivered from 9 a.m. on the date we are fixing. And it will be delivered at the High Court in Milimani, Nairobi, not Naivasha. Okay. So those are my directions in the matter. And once again, I will apologize, I think, the confusion this morning.
Michael Mwandiga, Darubini.